Tekeleza ule mpango wetu.
Ndio.
Naam.
Yaani kuanzia hapo mbele kwenda.
Aha. Na mradi mmeshakabidhiwa? Mmeshakabidhiwa? Aha. Sawa. Basi ngoja tuende, lakini hata kama mmeanza mbele, si mnaona hiki kigawa maji haya mashamba ya sawa jamani,
Huyu mzee unaelewa atalima sio?
eti mtendaji uratibu hili zoezi vizuri, sawa sawa. Yaani kazi zetu sisi tunatakiwa tuwasaidie wakulima, sawa, tusiache wao viongozi wa vijiji hawa wanatusaidia kumobilize kama kunakuwa na changamoto wao tunawashirikisha, lakini wewe mtendaji na afisa kilimo wasimamie mradi huu. Wakijenga hivi, unajua milioni 500 zaidi ya milioni 500 kama hautapata inakuwa ni changamoto yetu sisi, au nakosea mwenyekiti? Yaani hii bustani cha itakuwa na manufaa kama wananchi wanafaidi na
Mwaka jana nilikuwa sina hali ya kuanza, nikachokisema ndio maana nilipanda kiwili kiwili.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi mfereji utapanda,
Sasa hivi nikilima mama ukijua
na mimi nataka ni lini sasa?
naenda yaani mambo ya kisomo kabisa, sio
Lini? Leta mkono. Lini sasa?
Ah, tayari hivi unavyoona hivi nimekasema nataka kabla ya mwezi wa 9 huu niwe hata huku nimefyeka fyeka tayari.
Lini unapanda? Hapa kilimo lini huwa wanapanda?
Labda kwa maana huku
Yaani mimi nataka ulime, ukishalima, yaani mimi na huyu kama tutashinda, mimi nakuja kushika hapa, hata nikishika vifaa, mbolea, kamba, aina ya mbegu.
Mama ulivyosema hivyo, hebu na huku tayari naipata
Umeshaipata kwa maneno yangu.
Nimeshayapata tayari.
Unaona kweli mimi naongea natoka moyoni.
Na ukweli. Na ukweli.
Yaani hebu fikiria, serikali imeleta maji alafu ikute mapelelede, itafurahi?
Kwa kweli haiwezi.
Haiwezi kufurahi, hata ungekuwa wewe.
Hata mimi kwa mwaka huu nimefurahi kuniletea hapa
Maji
kusudi kusudi nikilima
huu mtaro. Hebu basi anza kulima.
hivi tayari ulichonielekeza hivi naacha huko naingilia hapo.
Sawa. Sawa. Mimi naomba yani mwenyekiti, hebu hata basi tu kwa vile leo nime nani, lakini ningetaka wale wanaolima wote mimi nije nikutane nao.
Nashukuru sana.
Kwa mfano kama huyu. Tunachotaka kusema, kwa mfano mmepanda vitunguu eneo kubwa, mnauza, wanasema leo twende Mtula, wanakuja kuchukua. Kwa sababu nyie mna faida moja, wengine wanasubiri maji. Nyie umeletewa mpaka yani unachana tu hapo, alafu ukiona yamezidi unafunga. Hawa wanaosimamia mradi mnakaa mnalima au kesho na kesho kutwa hapa unaweza ukapasuka padogo, mnatakiwa muweke utaratibu wa ukarabati, si ndio jamani?
Ndio. Ndio.
Lakini mimi kwa kweli kwa hali hii ulivyopanda hapa, sijui kama mmeweka mbolea, tunataka yani tukija hapa, mimi hata vingekuwepo sasa hivi vimekomaa, natakiwa tuje hapa tukuungishe, sio utugawie.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Alafu tuendelee kutafuta na soko kwamba jamani, kuna watu kule Mtula wanalima vitunguu, sawa eh?
Mhm.
Lakini ukiweka mbolea ili usipoteze nguvu zako na upalilie, sawa.
Ndio. Ndio.
Ehe. Kuna changamoto gani labda?
Hapa haipo kwa sababu hii hapa tunatumia hiyo mashine. Changamoto hapa nadhani haipo, ila tu kwa sababu ya niseme ni mafuta tu na mpira, ndio changamoto hiyo tu.
Ambayo wewe umejiwezesha.
Ndio.
Lakini unaionaje serikali kuwaletea huu mfereji?
Imekuwa ni jambo la maana sana. Ndio.
Unaupenda?
Kwa kweli tunashukuru sana.
Haya.
Ndio.
Sasa hii uishukuru vizuri, kwa sababu kesho na kesho kutwa hata mimi nikisema kweli naishukuru, nikute hiki kilimo unachokilima kimekubadilisha.
Ndio. Ndio.
Sawa bwana?
Sawa.
Ehe, usilime usitumie jasho alafu na ndio kesho na kesho kutwa utasema kweli serikali imewekeza mradi wa milioni zaidi ya 500.
Ndio.
Kwa kweli mimi nakupongeza na uendelee kutumia, lakini umtumie sana afisa kilimo.
Ndio.
Si unamjua?
Ili bado sijaona uzoefu hapa.
Ehe, basi watafute.
Sawa.
Sawa. Unapofika huku msilime kienyeji, nachowaomba. Hata mwenzako atakayekuwa analima.
Ndio.
Afisa kilimo wewe jitambulishe basi. Huyu hapa
Huyu ni mgeni kidogo mama, anaitwa Sambala na nifahamu pia.
ni mgeni.
Na mimi ndo namuona leo hapa.
Ah, okay. Kwa hiyo wewe sio mwenye shamba?
Ni mdogo wake na
Okay. Kwa hiyo watumieni wataalamu. Serikali inaweka hizo miradi ya kutumia fedha, lakini nawaweka wataalamu ili mlime kwa kuzingatia kanuni za kilimo, kanuni bora za kilimo, ili uzalishe kwa tija.
Ndio. Sawa.
Tunasema kwa tija, yani kama haka kashamba haka, kama unatakiwa uvune labda kilo 40, basi kweli uvune, sio una badala ya kilo 40 unavuna kilo 2.
Ndio.
Hiyo sio kilimo cha tija.
Ndio.
Sawa bwana.
Sawa.
Basi utamwambia na kaka yako, lakini mpalilie.
Sawa.